Hapa nitagusa kidogo. Abdul Majid Zindani, msomi wa Yemen, kasoma sana science, alizitafiti aya za Qur'ani zinazogusa mambo ya taaluma ya science. Moja wapo ni hii, akazungumzia mambo mengi sana kwenye aya hii, lakini baadhi yake anasema lile tumbo la uzazi likishapokea mbegu kwanza linaificha, ile mbegu inanywea kwanza mle ndani, ijenge mazoea ya lile tumbo, kwa sababu imetoka nje, halafu ndo inaanza kukuzwa. Kwanza ijenge nini? Mazoea. Kuna kitu kinaitwa ovum katika tumbo la mwanamke. Ovum unaweza kuliita yai dogo sana, dogo sana, chembe ndogo sana ya yai. Hata ile kokwa ya usufi ni kubwa, kokwa ya pamba ni kubwa, kidogo sana, inaitwa ovum, yai linakuwemo ndani ya tumbo la mwanamke. Hili lina muda wake wa kuwa tayari kupokea mimba. Ukipita linageuka visa, linafuia, linaharibika, halifai. Halafu mwanamume anapomwingilia mwanamke anatoa katika maji yake mbegu inaitwa sperm, au wengine wanaita kwa urefu spermatozoon. Inakuwa kama kiluilui kinyemkia kinachosafiri kwenye maji. Kama kwenye madimbu yakikaa maji muda mrefu, unaona vile viluilui vinasafiri. Yule anaogelea kwenye mkondo wa utupu wa mwanamke mpaka anafika kwenye lile yai, na anaweza kuchukua muda wa masaa 72 akiwa ana imara na hajafa. Inategemea nguvu za kiume alizonazo mtu. Wengine hawafiki 72, wengine 48, wengine masaa 24, mwingine masaa 12, mwingine masaa 6 tu jamaa kafa. Na wanasema kule njiani inategemea wewe unaporusha mzigo. Ikiwa umeusukuma ule umekwenda kwa nguvu, unamsaidia kukata masafa yule, anakuwa kama mshale, ushamrusha, anaanzia safari pale anapodondokea. Lakini ikiwa mtu wenyewe denda, anaanza safari huku chini, anakutana maji, mawimbi yanamrudisha nyuma, mara hafiki. Kama ana afya, umri wake ni masaa 72, lazima baada ya masaa 72 anakufa. Avai. Kama hana afya inapungua, anaweza kuwa masaa 48, masaa 24, masaa 12, masaa 6, inategemea. Ndio maana watu wengine wanaambiwa sperm wako hawana afya, ndio maana hamzai. Mpaka wakati mwingine inabidi mke wake amfanye manati, amweke hivi, alafu ile sperm anaichukua kwenye chombo kishaitia, anaimimina hivi, alafu anamtikisa hivi, peleka mzigo, alafu anamwacha huko kwa muda mpaka yule akutane na lile yai. Sasa yule jamaa ana mkia, alafu ana kichwa cha duara. Ule mkia kazi yake kumsaidia kusafiri tu, hauhitajiki. Ule kama vile unavyotengeneza tiara kishada, ukakitia mkia kwa ajili ya nini? Kukipelekesha kipepee vizuri. Propeller inaitwa ile. Ana propel, anakwenda anasafiri, akifika kilikuta lile yai limeshakatari, nalo lina muda wake wa kuishi lile. Akichelewa likawa lishaharibika, ende akalikute zima. Akifika anapiga kichwa, anabamiza kama kondoo. Akipiga kichwa anatoboa, anapenya, kile kichwa chake kinaingia kwenye yai, alafu mkia unakatika. Panapatikana Jamhuri ya Muungano wa sperm na ovum, serikali moja, kipande kilichotoka kwa mwanamume na kipande kilichotoka kwa mwanamke vinaingia pa, na kila yule sperm anabeba vitu vinaitwa chromosomes 23 ambazo ni shanga ndogo ndogo, vitu vimejizunguka kama shanga, vimo kwenye kichwa chake. Na mle kwenye yai kuna chromosomes 23 vile vile, zikiungana zinakuwa 46.
Ndio mtu anapoanzia kwa chromosomes 46. Sote tumeanza na chromosomes 40 na vipengele hivyo kila kimoja kina kazi yake. Moja kazi yake macho, nyingine kazi yake pua, nyingine kazi yake mdomo, nyingine rangi, nyingine hivi, nyingine sura. Sasa inategemea chromosomes za nani zina nguvu. Ziko sababu zina nguvu, ndo hata toto la kike linatoka sura ya babake. Kamo baba mtupu lakini. Na kama za mama zina nguvu, hata kama mwanamume anatoka sura ya mamake. Nani kamzidi mwenzake katika zile chromosomes na nguvu zake? Hiyo kaieleza kwa kirefu zindani, science kubwa sana, biology kubwa kwa kweli. Hata watakaoangalia hii wataona kwamba tumegusa tu sisi, lakini kama tunaamua kwenda huko, hilo ni jambo moja pana sana, linazaa vitu vingi sana. Taghidhu al-arham wa ma tazdad, kile kinachofifirishwa au kinachovizwa na matumbo na kile kinachoongezeka. Wa kullu shay'in indahu bimiqdar, na kila kitu kwake Mwenyezi Mungu kiko kwa kiwango. Kila kitu kwa Mwenyezi Mungu kiko kwa kiwango. Kwa hivyo vyote hivyo vinakwenda kwa viwango maalum alivyoviweka nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo elimu yake Mwenyezi Mungu anakijua kitu tangu kule. Tangu baba yako katema mzigo anakuona unapotoka. Tangu mama yako kaweka lile yai inaonekana kitu kilichokamle, na vinavyochanganyika vyote na mahesabu yake anavyo Mwenyezi Mungu, binadamu hana. Kwa vipimo. Na mpaka Qur'an inateremka elimu hii binadamu alikuwa haijui kabisa, ndio kwanza kaja kaijua hivi recently, hivi karibuni, katika karne za karibuni tu. Lakini kwa Mwenyezi Mungu elimu yote ipo, kuonesha kwamba elimu ya Mwenyezi Mungu ni kubwa sana, kubwa pana kupita kiasi. Anazaliwa mtoto makengeza na baba si makengeza wala mama si makengeza, mnaulizana kayapata wapi? Kumbe bibi yake huko alikuwa makengeza. Yamesafiri makengeza yale kwenye mbegu mpaka yamekuja kutoka wakati wake. Mwingine anapata kigugumizi, baba na mama hana kigugumizi, kumbe kimetoka huko, kimesafiri kwenye zile chromosomes mpaka kimefika pale, kimemkuta kigugumizi. Kuna mtoto mmoja mjini alizaliwa macho ya mzungu, yale macho ya paka, babake hana, mamake hana. Wakaulizana yamepenya vipi macho haya? Wakaenda kutafuta kwenye ukoo, wakaambiwa alikuwa kwa mzee wenu mmoja yuko hivyo. Yanakaa muda mrefu ndani ya hizi blood cells mambo. Alimul ghaibi wa shahadati, Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa ghaibu na saa 2 kamili, au sio? Nasema ndio sasa. Adhana saa ngapi siku hizi? Na dakika 5, twendeni hizo dakika 5. Alimul ghaibi wa shahadati, mjuzi wa ghaibu na shahada. Ghaibu ni ile elimu ambayo binadamu kwa maumbile yake hawezi kuijua, na shahada ni ile elimu ambayo binadamu kwa maumbile yake anaweza kuijua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kaigawa elimu katika mapande makubwa mawili: elimu ambayo binadamu kwa maumbile aliyompa hawezi kuijua, na elimu ambayo binadamu kwa maumbile aliyompa anaweza kuijua. Lakini Mungu kwake yeye zote sawa sawa, anajua yale ambayo kamnyima binadamu kuyajua na yale ambayo kamruhusu kuyajua, yote anafanyaje? Anayajua. Kwa hivyo ghaibu inakuwa shida kwetu, sio kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu hakuna shida kwake katika ghaibu na shahada zote kwake sawa sawa. Alimul ghaibi wa shahada, anayejua ghaibu na shahada, yani anajua elimu ambayo ya vitu visivyoonekana na elimu ya vitu ambavyo vinaonekana. Al-Kabiru al-Mutaali, Mwenyezi Mungu ni mkubwa na aliye juu. Al-Kabiru mkubwa, al-Mutaali aliye juu, mkubwa na aliye juu. Hizi sifa mbili zake zote. Duniani unaweza kumkuta mtu mkubwa lakini hayuko juu. Unaweza kumkuta mtu yuko juu lakini si mkubwa. Hii ngumu kidogo, lakini ipo. Unaweza kumkuta mtu mkubwa lakini hayuko juu, yuko mitaani. Kuna maprofesa wangapi wanaendesha baskeli? Halafu kuna mtu mbumbumbu tu ana gari la milango 6. Kiuchumi nani yuko juu? Lakini katika hali halisi mkubwa ni nani? Kwa hivyo unaweza kuwa mkubwa Hata katika kuzaliwa unaweza kuwa wewe ndio mtoto wa kwanza, lakini ukawa maskini, alafu mtoto wa mwisho akawa tajiri. Na si tajiri, tunaweza kuwa kiongozi wa nchi sasa akawa rais na wewe ni mdogo wako, akawa waziri, akawa nani, unakwenda kumtembelea mdogo wako. Kwani watoto wetu hawezi kupata vyeo wakatuzidi sisi? Kwa hivyo kuwa juu ni jambo moja na kuwa mkubwa ni jambo jingine, lakini Mwenyezi Mungu yote mawili anayo. Yeye ndo mkubwa na yeye ndo wa juu, hayatenganiki kwake. Al-Kabiru al-Mutahal, yeye ndio mkubwa na yeye ndo aliye wa nini? Wa juu. Labda tuiguse aya hii na tunaweza tukairudia katika darasa ijayo. Sawa'un minkum, ni sawa sawa miongoni mwenu, man asarra alqawla wa man jahara bihi, aliyeificha kauli na aliyeidhihirisha, kwake yeye ni sawa sawa tu. Yaani kwa Mwenyezi Mungu ukipiga kelele Allahu Akbar na ukasema Allahu Akbar, kwake viko sawa sawa, zogo utakuwa litusie tu. Lakini kwa Mungu ukipiga kelele sawa, na ukisema kimya kimya au kidogo kidogo sawa. Ukikaa ukasema yeye anasikia sawa, na ukisema subhanallah subhanallah subhanallah. Na ndio maana kwenye misimamo wakati mwingine tunapishana kwamba hizi dhikri kuzileta kwa sauti na kuzileta kimya kimya, lipi bora? Kwa Mwenyezi Mungu zote sawa sawa, lakini kwetu sisi tu kuna wakati inaweza kuwa kero. Ukiwaambia wengine wanakasirika. Kuna misikiti mingine baada ya sala alfajiri inakuja subhanallah bihamdi subhanallahil azim kwa bomba. Zinapigwa ngapi zile? 100. Wenyewe wana ratiba wenyewe, mnazipiga ngapi? Hawezi katika hao. Uko msikiti mmoja kwa Rara hapa, wakichomoka kwenye mezi yao linafungwa bomba sasa mpaka jua linachomoza. Jambo zuri, hatusemi si zuri kumsabihi Mwenyezi Mungu, ipo, lakini kwa kiwango kile cha sauti wakati mwingine inaleta karaha, kwa sababu kuna watu wamechelewa kusali, wanakuja kusali pale, anataka khushuu, anataka utulivu, tasbihi zinaingia kwake na nini na mambo kama hayo. Kwani tasbihi zina ubaya gani? Kwani wewe ikiwa mtu hapa anasali alafu wewe unasoma Qur'an, Bismillahir Rahmanir Rahim, alif lam mim ra, tilka ayatul kitabi walladhi unzila ilayka, umkarahishi yule, umtii karaha anayesali? Kwani wewe unafanya jambo baya hapa? Si unasoma Qur'an? Lakini adabu yake usome kwa sauti ya chini ili mwenzako aweze kusali kwa utulivu. Sasa ikiwa hivyo ndivyo na tasbihi halikadhalika. Tumefahamiana? Na kwa Mwenyezi Mungu lote lile la sauti ya chini na sauti ya juu anayasikia. Yako maeneo imesuniwa hasa kuleta tasbihi kwa sauti ya juu, kama kwenye hija, labbaik Allahumma labbaika labbaika la sharika laka labbaika innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika laka. Inatakiwa ivume hasa ile, sio labbaik Allahumma labbaika labbaika la sharika innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika. Amui wanyonge katika hija, mnakwenda kwa masauti na zile takbira zaidi, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La, zile zitakuwa kwa sauti ndio mara paka wala, na ndio maana hakuna kablia na baadia katika kauli iliyo sahihi kwenye sala ya Idi. Mnakwenda pale msubiri sala ya Idi, tahiyatul masjid ipo, kwa sababu ule ni wakati wa kuleta jahara. Kwa hiyo tunazungumzia wapi pa kuleta kwa sauti na wapi pa kuleta kimya kimya, lakini zote zipo na kila moja na mahala pake. Sasa wakati mwingine unakuta watu wana msimamo mkali wanapinga tu mambo. Kwa leo tufike hapa inshallah taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.